Wa YouTube. Tafiti zilizofanywa na taasisi ya utafiti wa kuondoa umasikini ya REPOA zimeonyesha kuwa polisi, mahakama na mamlaka ya mapato Tanzania kuhusishwa na tuhuma za rushwa pindi wananchi wahitajipo huduma kutoka kwao na kuwafanya wananchi wasio na uwezo kushindwa kupata haki zao. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Estabela Malisa.
Ripoti iliyozinduliwa na taasisi hii inaonyesha kuwa kiwango cha upokeaji na utoaji rushwa kwenye huduma za kijamii kimeongezeka kwa asilimia 67 kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2014, ingawa vyombo vya dola navyo vimeongeza jitihada za kupambana na tatizo hilo. Taarifa imetolewa na Rose Aiko ambaye ni mtafiti katika kitengo cha utafiti wa masuala ya utawala bora na jamii wa REPOA wakati wa uzinduzi wa ripoti ya maoni ya wananchi.
Sasa leo tumezindua ripoti ya utafiti wa Afrobarometer. Afrobarometer ni utafiti ambao unakusanya maoni ya wananchi, na tumekuwa tukikusanya maoni ya wananchi Tanzania toka mwaka 2001. Kwa maana kwamba kwa kupima unaona kama vile watu wanasema kwamba utendaji kwa muda mrefu sasa kiwango cha rushwa kupambana nacho bado ni tatizo kubwa.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, sekta ya elimu imeonekana kufanya vizuri, ijapokuwa wananchi waliofanyiwa utafiti wamesema kuwa vyombo vya habari nchini vina nafasi kubwa ya kutokomeza tatizo hilo.
Katika taasisi za elimu angalau hali inaonekana ni nzuri kidogo ukilinganisha na polisi na mahakama. Sasa wananchi pia wanatuambia kwamba wanaona vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana. Pamoja na hayo lakini wananchi wanasema kwamba wangependa kuona vyombo vya habari vikiendelea kuchunguza na kuripoti masuala ya rushwa.
REPOA ni taasisi ya utafiti wa masuala ya kijamii kwa maendeleo ya nchi inayohakikisha kuwa matatizo kwenye masuala ya kijamii yanamulikwa ili kupatikana kwa suluhu. Estabela Malisa, AZAM TV, Dar es Salaam.